Karibuni tena katika kipindi chetu cha Kijiweni na it's your girl Winifrida Macha. Leo ningependa tudiscuss kuhusiana na vitu vinne vitano ambavyo nilitamani kuvijua kabla sijafikisha umri ambao niko nao sasa hivi. And guess what? I'm 29. Yeah! Okay. Kitu cha kwanza ambacho nilitamani sana kukitilia maanani au kukitilia mkazo katika maisha yangu inaitwa self care. Zamani nilikuwa nasikia watu wanasema kuhusiana na self care, but it was just something nilichokuwa nakichukulia easy, but hicho kitu ni muhimu sana. How do we take care of ourselves? Ni lazima ujue kwanza wewe peke yako ndo mtu ambaye uko peke yako. Ni lazima uangalie vitu gani ambavyo unavyokula, vitu gani ambavyo unavyofanya, watu gani ambao wanakuzunguka, vitu gani ambavyo unavyovisoma. Hichi kitu ni muhimu sana kwa sababu kitu chochote ambacho unachokifanya, kitu ambacho chochote ambacho kinachokuzunguka ndo kinachokujenga wewe hapo. Kwa hiyo nilitamani kwa mfano ninge spend muda mrefu sana na mimi kwa ajili ya kujijua. Ule wakati ambapo nilipokuwa napata wasiwasi kwamba maisha nataka nifikishe umri fulani, maisha yawe fulani, natamani kama ninge slow down na kuenjoy maisha namna ambavyo yalivyokuwa yanakuja. Lakini zaidi natamani kwamba kama ningeweza ninge invest zaidi kwangu. Investing in what sense? Natamani kama ningesoma vitu vingi zaidi ambavyo vinavyohusu vitu ambavyo ninavyovifanya. Natamani ningeinvest kwenye kufanya au kwenda sehemu ambazo ninazozipenda zaidi, ningekaa zaidi na watu ambao ninaowapenda. Nadhani hichi ni kitu ambacho nilikichukulia kirahisi, lakini self care is very very important. Self care is very important, especially kwa wakati huu ambapo dunia ina vitu vyake. Dunia inakupeleka huku, wewe unataka kwenda huku, but kama you can get some time to rest and recharge, na kushauri sana ufanye, kwa sababu ukikimbia ukikimbia sana, mwisho wa siku unahangaika. Lakini kama ukijaribu kwenda kwa hatua moja, hatua nyingine, hatua nyingine, hiyo inakuwa rahisi, lakini zaidi inakuwa ni salama zaidi kwako kuliko kitu kingine chochote. Kitu cha pili ambacho ninachotamani kama ningekijua miaka kama 10, miaka 5 iliyopita, pengine ningekuwa in a better place, ni kuhusiana na pesa. I know that topic inaogopesha sana, lakini natamani ningejua au ningejifunza zaidi kuhusiana na pesa, which in other maneno tunaweza tukasema ningejua zaidi kuhusiana na uchumi wangu binafsi. Guys, ukiwa kwenye miaka 20, let's say mpaka 23, kwako kila kitu ni sawa. Umepata 10,000, umespend yote, that's okay. Umepata 2,000, umeamua kwenda kununua lipstick, that's okay. But ni muhimu sana kujifunza kuhusiana na uchumi wetu. Unapata shingapi, unaweka shingapi, unatakiwa kuinvest wapi, fursa ziko wapi, unasoma nini. Like, it's something ambacho nimejifunza, actually nimejifunza, naendelea kujifunza, but kama ningejifunza miaka 2, miaka 3 huko nyuma, nadhani ningekuwa mbali zaidi. And I had this book ambayo sasa hivi nilisoma na actually ndo imezidi kunipa mwanga kuhusiana na financial freedom, kinaitwa Smart Man Woman. That book inaongelea sana kuhusiana na maisha, inaongelea kuhusiana na pesa zako, especially ukiwa kama binti. Ni muhimu sana. Kama you are still that young, jifunze kuhusiana na pesa. Kama bado uko kwenye age yangu mimi, jifunze kuhusiana na pesa. Pesa is everything actually. Usipokuwa na pesa, that's the stress ambayo uko na. But ukiwa na pesa ukajua namna ya kuimanage, see, you are in a better position. Learn about your pesa. Kitu cha tatu ambacho nilitamani pia kukijua, nilikuwa nacho, but natamani kama ningejicollect and kukifanyia kazi zaidi, ni kuhusiana na spiritual life. Yes, you heard me. Tunaenda kanisani, nina nyimbo za dini kwenye simu, ninasoma some quotes za kwenye Instagram kuhusiana na Mungu, but Ninatamani sana ningewekeza nguvu zangu nyingi kuhusiana na hali yangu ya kiroho. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko on that ulimwengu wa roho ambavyo kama ukifanya haraka haraka au ukiwa unachukulia tu poa, those things huwezi kujua. Lakini kama you can invest on that thing, God is good. Okay, nikiongelea kuhusiana na investment au nikiongelea kuhusiana na maisha yangu ya kiroho means kwamba nilitamani kama ningetenga muda zaidi katika maybe kwenda kwenye seminars ambazo zinazo lift up, zinazoelezea au zinazokusaidia zaidi katika kukua kiroho. Labda ningejiunga zaidi kwenye yale vikundi ambavyo vinasaidiana katika mambo ya kiroho. Lakini zaidi natamani ningekaa na kutenga muda wangu mwingi zaidi kuongea na huyu mtu ambaye muda wangu mwingi zaidi kuongea na Mungu wangu, zaidi kumshirikisha vitu vingi, kwa sababu kuna wakati ambapo you think like this is something simple and sihitaji kukielezea kwa Mungu wangu before sijakifanya. Lakini guys, anything ambacho unachokifanya is very important, plan yake akawa nayo yeye. You have your own plan, lakini unaacha space for him. That will save you a lot from a lot of things. Natamani pia ningefuata ule utaratibu ambao mama anakwambia kwamba unatakiwa ukue ufanye hivi unafanya hivi, lakini mimi nili-ignore. But if you have time, if bado uko kwenye your early 20s, bado una nafasi. Just invest in your spiritual life. Get busy with your God. Get busy. And always remember, God is good all the time. It's not that too late. Pointi namba 4 ambayo natamani ningewekeza zaidi muda wangu ilikuwa about relationship au mahusiano. That thing huwezi uka-escape, huwezi uka-escape. And yako ya aina mbili. Kuna that romantic relationship ambayo tunaingia tunatoka tunaingia tunatoka, but kuna hii side nyingine ya friendship. Man. Nadhani nilifikiri kwamba I was so good with the friends ambao niko nao, which I'm total good with them kwa sasa hivi. But I think I was supposed ku level up kwenye ile level ambayo nilikuwa nayo, especially in friendship. Guys, wewe ni mtu kati ya wale watu watano wanaokuzunguka. So who are you kwenye hao watu watano wanaokuzunguka? Let's get serious. Unaweza kufanikiwa zaidi kulingana na marafiki ambao uko nao. Wanasema kama uko kwenye ngazi, uko step ya kwanza, you need to have friends ambao wako step ya pili, step ya tatu. Hawa watu ni watu ambao kwanza wamekuzidi kwa experience, pili wamekuzidi kwa uwezo namna ambavyo wanavyofanya vitu, tatu ni watu ambao wanaweza wakakushauri kwa chochote ambacho uko nacho. So please let's watch watu ambao tuko nao. Watu ambao tuko nao. Kama you are in certain level ambayo uko nayo and you think you are okay with the friends ambao uko nao, please, you need to change them. Tafuta marafiki ambao wako juu yako zaidi. Tafuta marafiki ambao wamefanya vitu vingi zaidi, wamefeli. Tafuta marafiki ambao hawajafanya kitu kabisa. Tafuta marafiki ambao uko nao level moja. Hawa ni watu ambao watakao kusaidia na kukuboost katika zile ideas ambazo uko nazo, vile vitu ambavyo unavyofikiria unavitaka kuvifanya, yale masuala ambayo kwako ni magumu. Hawa ni watu pekee ambao wanaweza kusaidia. And I don't mean friends as wale watu ambao you can just go and vent to them, but ninamaanisha wale marafiki ambao once you have an idea or once you have something you want to do, you can call them and say, hey, I have this idea, what do you think of it? Watu ambao wanaoweza kukulevel up. Hauwezi kukaa peke yako, hauwezi ukafanya vitu peke yako.
You need friends, but ni wakati wa kuchagua friends, you need to find friends ambao wanaweza wakakusaidia. In 5 years unaweza ukaangalia nyuma ukasema, guys, rafiki yangu fulani alinisaidia hichi, rafiki yangu fulani alifanya hichi. Pointi ya tano is about lifestyle, mtindo wa maisha. Nadhani ukiwa on your 20s, especially early 20s, it's much of try and errors. Try and errors. Hicho ndio kitu ambacho kiko kwenye miaka ya 20, especially miaka 20 ya kwanza. So kuna lifestyles ambazo tunazozichagua, kuna habits ambazo tunazokuwa nazo. Kwa mfano ukiwa na miaka 21 kuchora tattoo, hicho ni kitu ambacho kwako totally okay. But ukifika miaka 28, 27, 28, 29, once ukiangalia kwenye your tattoo you're like, nilikuwa wapi? What have I done kwenye hivyo vitu? Once ukiwa in your 20s, ni muhimu sana kuangalia your lifestyle, your habits. Unafanya kitu gani sasa hivi kwa ajili ya kitu gani cha baadaye? Kuna madhara mengi sana ambayo yanatokea once ukiwa umeadapt a certain lifestyle kwa miaka 22, alafu ukifikisha miaka 27, that lifestyle haikusave popote. It's very important. Just choose. Choose what you want or choose what you add in your plate. But if you ask me, lifestyle gani ambayo unatakiwa kuwa nayo kwa sasa hivi, I think it's very important kuangalia kwanza what you put in your mind. Usifeed your mind with unnecessary things. Unataka just najua on our 20s hatuna a clear plan, but angalia miaka 5, miaka 6 nataka kuwa nani. Tafuta information ambazo zinazohusu hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya in 5 years. Learn about that thing. Kitu cha pili, you are healthy. Angalia kitu gani ambacho ninachokifanya sasa hivi ambacho miaka 5 kitanisaidia. Kama unaweza kutembea, just walk. Unaweza kufanya mazoezi nyumbani, just do that. Junk food kula, but angalia kwamba ninakula kwa namna gani. Just drink your water. Get some sleep early. Wacha kukaa mpaka saa 8 unaangalia series za Korea za wapi. Just get some rest mapema, kwa sababu hizo movie, trust me, hizo movie ambazo sasa hivi unang'ang'ania nazo kulala nazo mpaka saa 8, once ukiset, they are still there. Yaani ukiitafuta utaiangalia and utaiangalia, utaiangalia, utaiangalia. So what the point of kupoteza nguvu nyingi kuangalia kitu ambacho unaweza ukakiangalia miaka 2 ijayo, miaka 3. Check on your lifestyle, check on your habit. Make sure you learn about good things. You put good things in your plate so that that good thing can save you in 5 years. Early 20s ni miaka ambayo inapeleka race, but usipoiangalia ni miaka ambayo inaweza pia ikaruin miaka yako mingine ijayo. Wanasema it's better you learn things in your early 20s so that you on your early 30s you can be old enough to enjoy the life. Thank you guys for listening, and kama ni mpya hapa usisahau kusubscribe, lakini wale ambao mlikuwa na nyie wakati wote, thank you, thank you, thank you so much and bye.